Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe Shining Star. Leo tuna ndoto kuu saba ambazo zinaonyesha kwamba unaowaita marafiki kumbe ni maadui wakubwa wa kimya kimya, ila haujajua. Ukianza kuona ndoto hizi kuu saba, jua wale ambao unaona ni marafiki zako kumbe ndo maadui wakubwa wanaotaka kukuangusha. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 16, Mungu anasema, anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapowajia watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yake yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini pia maandiko anasema kwamba adui yako ni wa nyumbani kwako, mtu wa karibu yako ndo ana possibility kubwa sana ya kukuumiza. Tunaangalia Kaini anamuua Abil, tunaona ndugu zake Yusufu wakitaka kumuuza, wakitaka kumuua. Lakini pia tunaona Kaini alivyoua Abil, lakini tunaona Yakobo na Esau, tunaona pia Samson alivyoweza kuuawa na Delila, lakini pia tunaona mambo mengi, Yuda alivyoweza kumsaliti Bwana Yesu na kumpelekea mauti. Kwa hiyo hayo yote yanatuonyesha kwamba rafiki yako ndo adui yako. Sasa ukiona haya mambo saba, ina maana Mungu anakujulisha juu ya yule mtu ambaye unamuona ni rafiki, uanze kuwa makini naye kwa sababu ana mpango usiofaa. Cha kwanza, unaota kwamba unamuona rafiki yako anakukimbiza kukuua au kukuchoma kitu chochote cha ncha kali au kukupiga risasi. Ukiona ni rafiki yako ameanza kuvaa sura hiyo hiyo ya uadui ndani ya ndoto, anza kuwa makini, kwa sababu Mungu hajawahi kukosea na Mungu siku zote anasema ukweli. Kwa hiyo ina maana ukianza kuona hayo, jua yule uliye naye karibu si mtu mzuri. Cha pili, unaona rafiki yako anakuibia kitu, labda unaona ni begi, ni nguo, ni kiatu na vitu tofauti tofauti ndotoni. Ukiona hivyo, jua ni mtu rafiki mnafiki ambaye anachukua vitu kwako, labda kupeleka kwa waganga, au labda kufanya kitu cha giza, labda kukuibia, labda kukutapeli, labda kujifanya ni rafiki, lakini kumbe amekuja kwa maslahi kwenye maisha yako. Sasa ukiona hivyo, si mtu wa kuzidi kuweka karibu na ni mtu wa kuwa makini naye. Lakini ndoto ya tatu, unapoona unamuona rafiki anachota nyayo zako ndotoni. Nyayo zako ndo mafanikio yako, ndo kumiliki kwako. Ndo maana Yoshua akaambiwa kwamba kila zitakapokanyaga nyayo zako, nimekupa kufanikiwa, nimekupa kumiliki, nimekupa kustawi. Kwa hiyo tunapokuwa na nyayo zetu zimechukuliwa, ina maana kuna possibility ya adui anachezea hatua za maisha yako, mafanikio yako na nyota yako. Lakini kitu cha nne, unamuona rafiki anakusengenya ndotoni. Ulishawahi kuona ni rafiki yako lakini unashangaa anakusema vibaya au anakusengenya ndotoni? Ukiona hivyo, jua ni rafiki mnafiki ambaye anapeleka umbea na huenda anakuchonganisha nje. Lakini tano, unaona rafiki ni adui yako, lakini pia labda amekasirika ndotoni, au ni adui yako, au ni rafiki wa adui yako ndotoni. Unapoona ishara hizo, jua moja kwa moja ni Mungu anakujulisha uwe makini na yule mtu, kwani anakuzunguka na huenda anataka kukuharibu. Sita, unaona rafiki yako amekupeleka kwa mganga. Ulishawahi kuona ndotoni labda mganga yupo anakufanyia kitu ndotoni na aliyekupeleka ni rafiki yako, au unaona anakuchanja chare, au unaona upo umebeba matunguli, au amekuvisha kaniki na aliyekupeleka ni rafiki yako. Ukiona hivyo ni rafiki ambaye huenda kuna kitu amechukua kwenye maisha yako na yupo ameenda kwa mganga kukufanyia kitu kibaya. Watu wengi wamechukuliwa nguo zao, watu wengi wamelogwa, watu wengi wameishi maisha ya shida. Si kusema wangekuwa na shida, ila walipowaleta marafiki zao karibu, kumbe marafiki hawakuja kama marafiki, walianza kuchukua vitu ili waende kuwatengeneza. Wengine walichotwa nyayo, wengine walichukuliwa nguo, wengine walichukuliwa viatu, wengine walichukuliwa nywele, wengine walichukuliwa mate. Kwa hiyo lazima uwe makini na mtu unayemweka karibu yako. Lakini saba, unaota rafiki yako kavaa kaniki au vibuyu kwa mganga, ni kama mganga wa kienyeji. Ukiona hivyo, wenda Amevaa ngozi ya kondoo kumbe ni chui. Ishawahi kuona kuna watu uliwaamini kwenye maisha lakini kumbe walikuwa wanakusema vibaya? Ulishawahi kuona kuna watu uliwaamini kwenye maisha kumbe hao hao ndo wanapanga njama za kukuangusha? Ulishawahi kuona watu kwenye maisha yako, watu ambao uliwaamini kwamba ni watu sahihi, leo wamekuwa maadui wakubwa na ndo wanaompanga kukuangamiza? Kwa unapoanza kuona hayo juu ya marafiki zako, Mungu anataka uanze kuchukua hatua ya kuwa makini, ya kutokubali kuja kuangamia, ili Mungu azidi kuwa upande wako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usiache kufuatilia mafundisho yetu ambayo yanakufungua, yanakuelekeza, yanakupa siri ambazo zitakusaidia unapokuwa hapa duniani, ili umpendeze Mungu, uwashinde maadui, ufanikiwe sana na mwisho uje kwenda mbinguni. Lakini pia usiache kutafuta vitabu vyetu ambavyo vimesaidia mamilioni ya watumishi na mamilioni ya waumini. Wengi waliosoma vitabu vyetu leo maisha yao si ya kawaida. Na wewe ukichukua hatua leo, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.